Ataenda term zake ngapi? Mbili. Ataenda term zake ngapi? Mbili. Kwa hivyo naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki salamu yake ni four. Ati nini? Ati nini? Umepokea salamu ya naibu wa rais Profesa Kindiki? Yake ni? Yake ni? Ndio hiyo jameni, watu ya Lamu. Kwa hivyo nimefika nikiwa na salamu mingi ya viongozi wetu wa taifa, na viongozi wetu wa taifa wanawapenda. Nchi ya Kenya imeungana kama kitu moja kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Kenya mahitaji yote ambayo inatakikana na watu wako na tofauti katika Kenya, Ruto inahakikisha inatimiza. Ndiyo maana nikafika hapa kwenu leo kama waziri wenu kwa kuhakikisha kwamba yale ambao munataka kupitia viongozi wenu, kupitia senator, kupitia women rep wenu na viongozi wale wengine mko na wao, mbunge wenu, MCA wenu na wale wengine, kuhakikisha kwamba inatimika. Tunajua kama serikali maneno ya security, usalama katika eneo hii ya Mpeketoni ni kitu ya muhimu zaidi, na ndiyo maana rais wa taifa akaamrisha all the security agencies, all the security agencies from the regional to the county to sub-county, kuhakikisha kwamba all the security apparatus of the Republic of Kenya, they are alert, zimesimama wima kuhakikisha kwamba usalama ya watu ya Lamu, watu wa Mpeketoni, watu ya Mpeketoni, si ndio hiyo? Kuhakikisha kwamba usalama wenu uko sawasawa. Tunajua kutoka rais achukue nafasi ya kuwa rais wa taifa, ametia juhudi, ametia bidii kuona ya kwamba usalama ya watu ya eneo hili unaimarika, na tunahakikisha kama serikali ya kwamba hakuna hata siku moja usalama wa watu wa eneo hii utaharibika, utakuwa mbaya. Vifaa vyote vya usalama ziko tayari, na wale ambao ni wahalifu, all the criminals who may be thinking they have the right to take life of anybody in this area, government is ready to deal with those kind of people. Serikali iko tayari kuchukua hatua kwa watu kama hao. Hao ni majangili, hao ni majangili, na majangili mahali wanapaswa kuwa nakaa ni prison, ndio hiyo? Kwa hivyo tukipata jangili yeyote, tuko tayari kama serikali kuhakikisha kwamba huyo mhalifu, that criminal, huyo jangili tumemweka mahali anapaswa kuishi. Na mahali anapaswa kuishi ni wapi? Prison, jela, korokoroni, ndio hiyo? Kwa hivyo serikali ya Mheshimiwa William Ruto haichezi na mtu, haicheki na mtu yoyote. Ikifika maneno ya usalama wa taifa, ikifika maneno ya usalama wa watu ya Lamu, na kama kuna mtu yoyote ambaye ako na habari ya kwamba kuna watu wanaweza kuwa akipanga njama, ama kuna mtu yoyote anaweza kuwa ni jangili, atoe hiyo ripoti kwa maafisa wa polisi, kwa chief, kwa assistant chief, kwa DO, kwa mbunge, kwa yule yeyote ambao unafikiria uko karibu na yeye, ili hao watu wachukuliwe hatua. Tukae tukiwa na usalama, whether we are in Lamu, whether we are in Mandera, ama Garissa, ama Turkana, ama kona ile ingine yoyote ya taifa letu la Kenya, si ndio hiyo? Territorial integrity of the Republic of Kenya is maintained, is respected, and is going to stand firm now and moving forward. Vile vile Najua kuna maneno ya mashamba, na ndio hiyo inaleta saa zingine fitina kidogo kidogo. Tunajua kama serikali na tuko na ripoti, na rais anatia juhudi, anatia bidii kuhakikisha kwamba ile mashida yote ya katika eneo hili kama serikali inaendelea kushughulikia sawasawa kupitia wizara ya ministry o wizara ya mashamba. Unanielewa jameni? Kwa hivyo hii ni mambo ambayo serikali inaweka sawasawa, inaangalia sawasawa, na kupitia viongozi wenu na idara itahakikisha kwamba maneno ya mashamba yenu inaangaliwa vizuri, inaangaliwa sawasawa kwa makini tena sana, simama sawasawa na hiyo maneno ya mashamba ambayo iko hapa imetatiza watu kidogo, hiyo inashughulikiwa, na wakati itakuwa tayari, Mheshimiwa Rais mwenyewe ataweza kufika hapa. Muhimu, tunataka watoto wa Kenya wasome kwa njia iko sawasawa, watoto wa Lamu wasome sawasawa, na hakuna mtoto yoyote ambaye anaweza soma itaendelea, serikali itaendelea kuisimamia. Na mimi kama waziri wa special program ambaye amepewa hiyo kazi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, nitahakikisha kwamba hiyo mpango ya kupatia watoto chakula katika mashule yetu itaendelea. Kuna chakula ya kutosha katika taifa letu la Kenya. Na nikiongea maneno ya chakula, jana tukiwa kwa mkutano ya baraza la mawaziri, Rais wa Jamhuri ya Kenya aliamrisha ya kwamba the ministry concerned or with special program nihakikishe ya kwamba hakuna Mkenya yeyote ambaye atalala njaa juu ya kukosa chakula. Tunajua kuna kiangazi ambayo iko kwa sasa kwa maeneo ya Wajir, maeneo ya Mandera, maeneo ya Garissa, maeneo ya Kitui, Taita Taveta, Lamu, kufika Turkana, huko Embu, Murang'a. Kuna more than 23 counties in the Republic of Kenya which are affected by drought at the moment, ambazo zimeathirika na kiangazi zaidi ya kaunti 23 katika taifa letu la Kenya. Ndiyo maana Rais wa Jamhuri ya Kenya akatuamrisha kuhakikisha kwamba tumekuwa na mkutano ambao naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki aliitana jana na pia akaitana leo asubuhi. Kupitia huo mkutano tumepanga pamoja na mashirika ya kigeni, with all the development partners and also the private companies or private sector katika taifa letu la Kenya, tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya yeyote ambaye ameathirika na kiangazi ambaye atalala njaa. Vile vile tuhakikishe ya kwamba mifugo yetu inapata chakula na maji, na tunajua rais kupitia wizara ya fedha anaweka pesa ya kuhakikisha hiyo maneno yote inazingatiwa. Ndiyo maana tumeweza kupata chakula ambao tuko nayo hapa siku ya leo. Tuliweza kupata chakula siku ile ingine ambao seneta wenu alileta hapa, na tunatoa shukrani mingi sana kwa county commissioner pamoja na EACCs na DCCs kwa kuwa wako na mpango sawasawa wa kupanga vile hii chakula inagawanywa ili chakula iweze kufikia watu wote ambao wameathirika, ambao hawako na chakula katika maboma yao. Kwa hivyo jameni, nimefika hapa kwenu kama waziri wa special program, idara maalum ya kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya ako Mpeketoni, ako Lamu, ako kona ile ingine ya Kenya atapata njaa. Ndio maana tuko hapa kuhakikisha hii chakula inawafikia. Lakini vile vile tunajua Mheshimiwa Rais anawapenda sana, ndio maana amehakikisha hapa Lamu West kuna ile mpango ya kuweka stima katika maboma. Kuna kijiji inaitwa Ngoi, kuna kijiji ingine inaitwa Sinambiu, ambao kwa sasa rais amepatiana hiyo pesa ya kuhakikisha hao ambao maboma yao hawana stima inawekwa stima ili tukue na mazingira sawasawa ya kuishi. Hiyo ni bidii, heshima na kujituma kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Vile vile tunajua kupitia shirika ya serikali ambayo inaitwa KeRRA, Kenya Rural Road Authority, kuna barabara moja ya hapa kwetu hapa Lamu West ambayo itawekwa rami, na hiyo barabara inaitwa A7 Junction kufika mahali inaitwa Safirisi ikifika Ndeu. Hiyo barabara iko na kilomita 12, na pesa ya kuweka hiyo barabara lami, Mheshimiwa Rais na serikali yake ametoa, imefika katika idara ama kampuni ya serikali ili ambayo inawekanga lami katika huku mashinani na inaitwa KeRRA. Kwa hivyo tunajua hiyo barabara ambayo iko mahali inaitwa ED Ward inawekwa lami, na hiyo ni mapenzi, hiyo ni bidii, ni kujituma kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Vile vile tunajua jameni, kuna masoko ambao Rais amesema anajenga hapa kwetu Lamu West. Kuna soko ambao kwa sasa iko katika procurement inaitwa Majembeni Market, Majembeni Market ambayo itajengwa. Rais ameweka pesa ya kujenga hiyo soko ili wale wote ambao wanafanya biashara waache kufanya biashara wakinyeshewa, wakichomwa na jua, wakiwa mahali iko na vumbi, mahali hakuna choo sawa sawa, watakuwa wanafanya kazi biashara yao wakiwa mahali safi, mahali ambapo hata ukiwa na mtoto yako mdogo unaweza enda na yeye akae pale na mutafute pesa kwa njia ambayo iko sawa sawa. Hiyo jameni, pia ni maono, mafikra, ni bidii, ni upendo, ni kujituma kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya. Vile vile serikali ya Kenya imehakikisha kwamba hapa kwetu, hapa kwenu, Baraka TTI, Baraka Technical Training Institute ambao imemalizika, ambao kuanzia Januari itapata wanafunzi wale ambao wamesomea hii eneo yenu, waweze enda kuingia pale wapate mafunzo ya utaalamu, ya kompyuta, ya ujenzi, ya maneno ile ingine kuanzia Januari. Na tunajua sasa serikali imeweka principal wa Mbaraka Technical Institute, serikali imeweka walimu wa Mbaraka Technical Institute. Hiyo yote jameni, ni serikali yenu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ambayo imejituma, ambayo inafanya hii maneno yote. Vile vile tunajua pale Mkoe kuna affordable housing program ambao serikali inajenga 550 units ya manyumba. Vijana wetu wale wako na ufundi wamepata kazi pale, na hiyo nyumba kwa sasa, hiyo manyumba iko 75% complete. Ukifika miezi ingine kidogo, hiyo manyumba itakuwa imeisha na tutakuwa na nafasi ya wale ambao wanataka manyumba kupatikana. Lakini ya muhimu ni kwamba kuna vijana hapa kwetu hapa Lamu ambao wamepata ajira katika hiyo mpango ya kujenga manyumba. Ya muhimu zaidi ni kwamba hii eneo yote tunaweza panda cotton ama pamba. Ndio maana serikali inajenga ginnery mahali inaitwa Mbahali Ward, na hiyo ginnery ama ile kiganda ya pamba ya kuhakikisha kwamba mkipanda pamba katika mashamba haipotei, haina bei, mtakuwa na nafasi ya kupeleka pamba yenu na inanunuliwa na mnaweka pesa katika mfuko wenu. Na hiyo iko mahali inaitwa Mbahali Ward, mahali ambayo inajengwa na inajengwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ili uchumi ya watu ya Lamu, watu ya Lamu West, Lamu East iweze kuimarika jameni. Hiyo yote ni bidii, ni heshima, ni kujituma, ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais wa Taifa. Jameni, rais anafanya kazi afanye. Rais ni fire, si fire? Rais ni noma, si noma? Lakini jameni, mimi nimetoka katika uchaguzi mdogo, na hiyo mambo yote ambayo mimi nasema hapa pia ilikuwa imefanywa huko kwetu mbele, lakini unakuta kuna mahali lami imewekwa na imewekwa 2 months ago ama miezi 2 ambayo imepita, na unakuta wakati mtu anasimama katika lami ambayo haikuwa, unasikia mtu anasema one term. Mahali ya kukuwa na stima, stima iko katika mamboma, unasikia watu wanasema one term. Jameni, huyo ni uadui, si uadui? Mimi nataka kusema namna hii, kuna mtu mmoja katika taifa letu la Kenya ambaye he has organized systematically hatred against the government, against those who are in government, against those who are supporting government, against the members of parliament who are supporting government. He has organized systematically hatred against the president, against the members of parliament, against senators, against MCAs who are supporting government and many other leaders. Na huyo mtu tunamjua jina yake. Unanielewa jameni? Hatutakubali, msikubali jameni, watu wa Mpeketoni, msikubali. Tunajua hapa iko Wakikuyu, lazima tuongee ukweli na tuongee mchana. Hapa iko Wakikuyu, ni ukweli. Hapa ndiyo kwenu. Kwenu sio Nyeri, kwenu sio Kiambu, kwenu sio Murang'a, kwenu ni hapa Lamu. Kwa hivyo msije kuambiwa na mtu ambaye ametoka Nyeri, ambaye ametoka Wamunyoro, ati nyinyi ni Wakikuyu, ati nyinyi ni watu ya Rorere, ati nyinyi ni watu ya mlima. Nyinyi ni watu ya pwani. Huyo mtu Rigathi Gachagua ameweka chuki katika roho ya Wakikuyu, na tunamwambia jamii, na Wakikuyu wale wanaweza sikia, msikubali hata kamwe. Na sisi pia wale ambao wametoka katika hiyo mlima Kenya, Wambeere wako katika mlima Kenya, Wambeere sio Wakikuyu. Wameru wako katika mlima Kenya, Wameru sio Wakikuyu. Waembu wako katika mlima Kenya, Waembu sio Wakikuyu. Watharaka wako katika mlima Kenya, Watharaka sio Wakikuyu. Wachuka wako katika mlima Kenya, Wachuka sio Wakikuyu. Watigania wako katika mlima Kenya, Watigania sio Wakikuyu. Unanielewa? Mimi nasema namna hii, tusikubali kamwe kuwekwa chuki na mtu mmoja ambaye roho yake ni chafu, ambaye roho yake ako na chuki mingi. You cannot be able to lead the Republic of Kenya if your heart is full of hatred, if your heart iko na uchafu mingi. Na ndiyo maana tunasema namna hii, nyinyi watu ya Lamu, Wakikuyu wako ambao wako hapa Lamu, nyinyi ni watu ya wapi? Mtu asitoke huko mbali, huko Wamunyoro, akuje hapa kuweka chuki, ati mchukiwe mbunge wale wana support serikali, mchukue senator yule ana support serikali, mchukie MCA yule ambaye ana support serikali. Lazima tujenge Kenya. Kenya ni taifa moja jameni. Kenya haitaki chuki. Wakenya wanataka maendeleo, lakini kuna mtu mmoja who has succeeded to a great extent of instilling fear, instilling hatred in the heart of the people from Mount Kenya region. Na mimi nasema namna hii, watu ya Lamu mnanisikia vizuri? Wakikuyu ya Lamu mnanisikia vizuri? Mimi nasema namna hii, Haiwezekani kamwe jameni, ati Profesa Kithure Kindiki ambaye ametoka pale kwa mlima, ama hajatoka kwa mlima, ama hajatoka Mount Kenya, ati sasa Profesa Kithure Kindiki akiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na ametoka kwa mlima, ati ndiyo serikali inakuwa mbaya. Na wakati yule mwingine alikuwa hapo akashindwa na kazi akaondolewa, serikali haikuwa mbaya, serikali ilikuwa mzuri. Sisi tunasema namna hii, kama huyo mtu anaitwa Rigathi Gachagua, kama atawadanganya, kama atadanganya Wakikuyu, atadanganya Wakikuyu peke yake, atadanganya Wameru, atadanganya Watharaka, atadanganya Wambeere, atadanganya Waembu, atadanganya kabila zile zingine za Kenya. Unanisikiza? Mimi nasema hii mchana juu hatutaitikia chuki ya mtu mmoja ienee katika taifa yetu ya Kenya. We are not going to allow the hatred of one single person who is a selfish leader, who has no vision for the Republic of Kenya, who was impeached by parliament, who was impeached by the Senate, who was impeached by judiciary, apeleke taifa letu la Kenya kwa mitaro, kwa msitu. Hiyo hatutaitikia kamwe. Wana murambegua ne murambegua negua gĩkũ nĩ kĩaragua aba negua muthoni aria gĩkũ nĩ mũrambegua kĩmbere mwigucaga ũguo nĩ mũrambegua wega. Yes, tuko pamoja jameni. Kana mũrenda mũndũ ũmwe mũretere thogothogo, mũndũ ũmwe mũthũkie ciongo, akwende asikwende, aende nyumbani asiende, aende nyumbani asiende, Riggy G aende nyumbani asiende, Riggy G home, Riggy G wapi? Home, Riggy G home, Matiang'i home, Matiang'i, Kalonzo home, Kalonzo. Ni fire si fire, ni fire si fire, ni noma si noma. Hebu nione tutam ya rais, tutam, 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 tutam. Mnajua mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Ni tutam si tutam? Hebu nione mbwekse, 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 mbwekse. Unanielewa jameni? Hawa watu lazima waende nyumbani. Riggy G lazima aende nyumbani. Matiang'i lazima aende nyumbani. Kalonzo lazima aende nyumbani. Kalonzo, Kalonzo, Eugene, Eugene. Hatuwezi kamwe kuwa kama serikali. Tunatia bidii mambo hiyo yote ambayo tunasema, alafu watu wengine wanakuja kukoroga koroga, kukoroga koroga maneno hapa. Mukombe gwai namuthikiririe. Mimi nasema ni asante kwa kunisikiza jameni, lakini kuanzia Januari kuelekea Disemba 2026 serikali ya Jamhuri ya Kenya itatia bidii, ndiyo mtaona sasa matunda sawa sawa na bidii ya Mheshimiwa Rais ambayo amefanya kwa miaka hiyo tatu. Project kubwa kubwa zitaanza kuonekana katika taifa letu la Kenya 2026, lakini hatutapatia mtu yoyote nafasi kukoroga wananchi wa Kenya kwa misingi ya ukabila. Hatutapatia mtu yoyote. Niongee, niendelee, siendelee? Niendelee, siendelee? Hatutapatia Rigathi Gachagua nafasi ya kukoroga Wakikuyu kwa msingi ya ukabila. Hatutakubali. Tunataka Riggy G ajue ya kwamba katika Lamu kuna Wakikuyu na kuna kabila zingine. Vile vile nataka Riggy G ajue ya kwamba katika Mount Kenya kuna Wakikuyu na kuna kabila zingine ziko pale Mount Kenya. Sio Wakikuyu peke yake wanakaa Mount Kenya. Haiwezekani ati mipango ya serikali inaonekana. Bei ya kahawa iko sawa, bei ya majani chai iko sawa, Bei ya makadamia iko sawa, bei ya avocado iko sawa, na hiyo ni bidhaa zote, ni mimea ambayo inakuzwa pale Mlima Kenya. Na wakati unafanya hiyo, kuna mtu mwingine anakoroga wananchi hapo katika vijijini. Hiyo tumekataa, tumekataa, hatujakataa, tumekataa, hatujakataa. Wacha nifikishe hapo jameni, tumekuja na chakula, ndio hiyo chakula ingine ya mheshimiwa seneta, school feeding program itaendelea. Hiyo maroli mbili mheshimiwa seneta ameomba ya Krismasi, nikifika Nairobi nitahakikisha yote hiyo chakula imefika. Ya mwisho, jameni, muko na kiongozi msichana mrembo, msichana sawasawa, anaitwa Mheshimiwa Muthoni ambaye amesimama na serikali sawasawa. Sisi kama serikali tutaendelea kushikilia Mheshimiwa Muthoni kabisa. Anapiga simu kwa maofisi ya serikali, kwa mawaziri, kwa rais, kwa naibu wa rais, akitetea wananchi wa Lamu. Munataka kiongozi ambaye anamtetea ama munataka mtu ya kumangamanga? Si ni yule anamtetea? Mheshimiwa Muthoni two term, si two term? Mheshimiwa Muthoni two term, si two term? Hebu nione two term ya Mheshimiwa Muthoni, two term, two term, two term, two term. Wapi two term ya Mheshimiwa Ruto? Nione, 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 nione. Pia muko na kiongozi ambaye ameamua kwenda safari moja na serikali. Mbeleni hatukuwa tunamuona vizuri, lakini kwa sasa tunamuona mchana peupe. Seneta wenu ni two term, si two term? Ya ile ingine ambaye anataka nasikia anataka MP apewe ama asipewe? Ametosha hajatosha? Eh? Ako sawa, yuko sawa? Si hiyo mtaangalia hiyo? Hiyo si nyinyi mtaangalia? Si nyinyi ndio ndume inaitwa nini? Ndume ndio mnaweka nyinyi wenyewe. Mnaangalia. Very good. Sasa ni tick. Mmesema ni tick. Mmesema ni tick. Nifikishe hapo niseme ni asanti jameni, Mungu awabariki. Nitarudi tena ili niendelee kujua majina ya huku. Nijue Mpeketoni, nijue Mkunumbi, nijue majina hiyo ingine yote. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much.
Wazi.